Nyinyi ni wanafiki. Nyinyi ni wanafiki. Yaani mimi nakuuliza swali hilo usinijibu. Hapo hapo, yaani tulie, yani hapo usijibu chochote kile.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Yes, bwana mtazamaji wa PTVTanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unafuatilia kazi zetu mbalimbali ambazo huwa tunazifanya. Leo niko na Aunty Lulu ambaye ana vitu vingi vya kuzungumza na sisi PTVTanzania. Leo tuko naye ofisini kwake hapa. Bwana Aunty Lulu, mambo vipi?
Fresh wazima.
Shwari.
Shwari.
Adimu?
Nipo.
Yaani unafichama kweli kweli, uonekani kabisa yani.
Nipo bwana. Nipo.
Tufahamu hapo Harmonize na Kajala, kwa sababu Harmonize anazidi kulialia kweli kweli kwenye mitandao, amenunua ndinga, mara amehonga hiki. Aunty Lulu, upo karibu na Harmonize, hebu tufafanulie kuhusu hili.
Kwani ni vibaya mtu kumnunulia kitu mtu ambaye anampenda? Hakuna ubaya. Mimi nashangaga watu kwamba unajua hata mimi ni mwanamke, lakini kama na uwezo wa kumpa kitu mtu ambaye ninampenda naweza kumpa, kwa sababu siku zote tusitegemee tu upande mmoja kupewa. Sasa bahati mbaya ni kwamba Kajala kipato chake hawezi kumpa Harmonize, lakini na asilimia zote za Kajala kwamba anampenda Harmonize. Kwa hiyo kumpa mtu kitu ambacho unampenda, mtu ambaye unampenda sio ubaya. Ndio maana hata wewe huwezi kumpa mtu ambaye umpendi kitu, utampa yule ambaye unampenda.
Lakini Harmonize inaonekana kwamba Harmonize anatumia nguvu kubwa sana kumshawishi Kajala. Hii nayo vipi? Kwa sababu mashabiki wa Harmonize wanamshangaa kweli Harmonize kutumia nguvu kubwa sana kumshawishi Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang.
Hule ni wanaume, umemkosea mwanamke. Unajua tatizo la Watanzania wengi mmekuwa na ule mabavu kwamba hamtaki mwanaume akikosea ajishushe, sijui umenielewa? Mwanaume kamili mimi naona ndio jinsi alivyo Harmonize, kwa sababu yeye ndo alimkosea Kajala. Kwa hiyo inabidi ugaramikie yale makosa yako, sijui umenielewa? Yaani binadamu siku zote unavyomkosea mtu jishushe, garamikia, haijalishi nani atakucheka, lakini unajua nini umefanya nini umefanya, kwa sababu wewe ndo siri yako, unajua nini ulimfanyia huyo mtu. Kwa hiyo sidhani kama Harmonize ni mwenda wazimu kwamba akumkosea Kajala alafu akawa analialia hivyo mtandaoni. Ni anampenda. Kwa hiyo anaonyesha mapenzi yake na wanaume wake, hataki kutumia ule mfumo dume kwamba sio kwamba Harmonize anashindwa kuwa na mwanamke yote anayemtaka. Hata mimi tu siwezi kuruka kwake. Ila sasa mimi namheshimu kama kakaangu. Umeelewa? Ila sasa na yeye hajataka kutumia ule umaarufu wake kama anavyotumia wasanii wengine, kupitia umaarufu wake demu huyu afanye hivi afanye hivi, asionyeshe mapenzi ya kweli. Mwache inaonyesha hisia zake.
Kajala hajibu chochote. Analenga kitu gani Kajala kwa Harmonize?
Maisha yapo mtandaoni. Sio kila mtu anaweza akaandika kila kitu chake mtandaoni. Sio, umenielewa? Kuna vitu vingine inabidi uvimalize mwenyewe. Kwa hiyo mimi ninavyohisi kwenye akili ya Kajala, kwa sababu mimi ninavyojua Kajala na Harmonize wamesharudiana.
Ati?
Najua mimi kwamba washarudiana, ni mke na mume na wanapendana. Sio, umenielewa? Kwa hiyo nataka kuongea kwamba kitu kimoja. Ukimya wa Kajala sio kwamba ndio ukimya kwenye maisha yake. Ingekuwa hivyo basi hata anavyoenda chooni angekuwa na post kwenye Instagram yake. Maisha yako Instagram.
Lakini Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye hadumu kwenye mahusiano. Harmonize alimwacha mzungu Sara wa watu. Sara kaondoka na akatoa malalamiko mengi sana kwa mashabiki. Na baadaye Harmonize akaingia kwenye mahusiano na Kajala. Tabia hizi za Harmonize za kuto kudumu kwenye mahusiano zinaleta picha gani kwa mashabiki zake ambao wanafuatilia muziki wake na mienendo mingi ya Harmonize?
Hapo umemuonea, kwa sababu unajua sometimes nyinyi waandishi ni wanafiki sana.
Ati?
Nyinyi ni wanafiki sana.
We.
Yaani mnaishi sana kinafiki, afu unafiki hautawafikisha popote pale.
Yaani sisi ni wanafiki.
Ni wanafiki afu masnitch kinyama.
Acha mambo yako bwana.
Nyinyi ni wanafiki.
Ati?
Ni wanafiki afu ni masnitch. Hivi wewe unavyoniambia kwamba leo Harmonize adumu na wanawake, Nasibu anadumu na wanawake?
Sasa hapo
Hapo hapo, yani tulie, yani hapo usijibu chochote kile. Nasibu anajibu anadumu na wanawake afu nakujibu. Yaani mimi nakuuliza swali hilo usinijibu. Huyo Harmonize unayesema adumu na wanawake, wanawake wake nikikwambia unitajie unaowajua, kama sio wanne watatu unaowajua. Alafu huyo Nasibu unajua kama sio wanawake 10 20. Saizi Nasibu ana watoto 6.
Nasibu.
Harmonize ana mtoto huyu mmoja, umeelewa?
Sio kwamba sio lijali, hawezi kuzalisha, lakini hamna sifa kama kuwa na mtoto huyu, yani mama mmoja. Imetokea kwamba amezaa na yule, hawezi tena kufanya uzembe kwamba kesho tena huyu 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 huyu. Mnawaumbisha watoto, mtoto anatakiwa alelewe na baba na mama. Naenda kwa huo unasema wadumu na wanawake. Harmonize kaanza na Wolper, nikukumbushe. Umesahau, umeanzia kwa Sara. Amekuja na Sara. Wolper alishindwa uvumilivu. Sio, umenielewa? Sio kwamba alimkataa. Kuja kwa Sara. Sara kadumu naye mpaka mkuja kuachana naye, huwezi jua. Siwezi kuongelea vitu vya ndani ambavyo sivijui. Tunatoka kwa Sara, tunakuja kwa huyu Blaina, si Blaina, sijui. Tunakuja kwa Kajala kwanza, tunakuja kwa huyo mzungu wake. Karudi tena kwa nani? Kwa Kajala. Yaani karudi tena. Lakini wewe ushamuona kwamba Nasibu kaachana na Hamisa Mobetto, karudi tena kwa Hamisa Mobetto.
Hajarudi.
Sasa ndio ujue sasa hapo nani adumu na wanawake. Unamjua peke yake? Kuna watu wengine tuwezi kuwataja, sisi ni viongozi. Umeelewa? Wote Nasibu katoka nao. Mnajua wanawake sio chini ya 20. Na hamna aliyedumu naye hata mwezi. Kuna ambao wamejitahidi kama vile Zari, sio, umeelewa? Kwa hiyo mnavyoongea kitofu sio nani peke yake. Hata mwenyewe kwenye mahusiano yako na imani hujadumu. Kwa sababu siku hizi sisi wanawake wenyewe sisi vichefuchefu, wanaume vichefuchefu, basi drama juu ya drama. Sasa huwezi kung'ang'ania sehemu ambako maji yapandi mpaka utie speed force. Kwa nini unang'ang'ania? Baba yako mzazi au mama yako mzazi yule? Ukiwa na mtu amwelekeani, vitu vina vitu vingi. Mimi mwenyewe yani katika watu ambao sidumu mimi hapa. Mimi ukuta nimekwambia nimedumu kwenye mahusiano, mshukuru Mungu. Sijaidumu miaka 3 kwenye mahusiano, labda huyo mtu wangu awe mbali, yani yuko mbali tunaongea kwenye simu. Na pengine tutagombana, tutarudiana, tutagombana, tutarudiana. Kwa sababu unajua ulimwengu ulivyo. Ulimwengu wa saizi unataka uishi kwamba unapenda ndio, unajali, unathamini, unaonyesha unachokipenda, lakini usiwe kero kwa mwenzio. Kwa sababu wanaume siku hizi hawapendi kusumbuliwa na wanawake wapenda mapenzi. Uko wapi baby? Sio nini? Eh, upo na nani? Hautodumu. Umeelewa? Kwa sababu tumejawa na ushenzi. Kwa hiyo tuachane masuala ya mahusiano. Jibu ushapata kwamba Harmonize anadumu na wanawake kuliko watu wengine. Na sio msanii peke yake, tunao wasanii wangapi wadumu kwenye mahusiano? Msanii ni kioo cha jamii. Kila mtu anatamani kuwa na msanii. Wakionyesha DM zao za wasanii, mimi tu sina ustaa huo DM zangu. Sasa ushindwe wewe kutumia mwili wako na upelekaje?
Kwa hiyo kwenye DM wanakusumbua vijana.
Ndio maana nakwambiaje, umaarufu, ustaa unampa mtu kitu anachokitaka. Ukitaka ukimwi itakupa, jina utakupa, pesa itakupa. Ukitaka chochote utapata, hadi gono utapata, hadi UTI utapata kwenye huo umaarufu. Sasa umaarufu wako unaupelekeshaje? Unatumia kwa ajili ya kuendeleza kipaji chako, kupata pesa zako, kwa sababu asilimia kubwa msanii wa Tanzania hamna mwenye hela ambaye akasema mimi nizaliwa na hela. Hata Alikiba hana hela. Kwa sababu sijaona mtu Tanzania msanii mwenye hela. Labda Mo angeimba ndo ningejua alizaliwa na hela. Kwa hiyo wewe unaangalia sasa, mimi nafanya hichi kitu, malengo yangu ni nini? Kama malengo yako ni mademu, utapiga sana, tupo. Kwa kujirahisisha, tupo.
Kama lengo ni hilo.
Kama lengo ni hilo.
Sasa Harmonize kwa hiki kitu hiki ambacho anakifanya, kuna wengine wanasema kwamba Harmonize amechanganyikiwa, yani akili yake haiko sawa kwa sababu analilia mapenzi.
Hao wanaosema baba tembelea maisha yao kawaida, utakuta mpaka kamasi wanatoa mpaka kwa waganga wanamaliza vilinge vyote kutafuta mapenzi. Hao wanaosema ndio wanakopa kamasi humu kulia mapenzi. Usimuonyeshe mtu kidole wakati na mwenye mapenzi ni janga. Mapenzi yani hayana uprofesa. Hao wanaolalamika waambie wakae na hapa dakika hizi mbili. Wakiangalia interview dakika hizi wajifikirie yeye amelia mara ngapi kuhusu mapenzi, afu afunge mdomo wake kama ana cha kufanya. Aende kutafuta hela bando, ache kununua bando la 1000 la 2000 kumdisi Harmonize. Akianza kununua bando kwa siku la 50,000 amseme Harmonize.
Wanasema dogo Makonde anazingua uchinga, anazingua uchinga huyu.
Anazingua baba au mzazi.
Kuna watu ambao wanazidi kusema kwamba kitendo cha Harmonize kuendelea kulialia mambo ya mapenzi kutapelekea mziki wake kuweza kushuka kabisa kwenye platform zote.
Umeshuka sasa. Tokea alivyoposti ametoa nyimbo ngapi baada hapo zimeshuka? Nijibu hilo swali wewe hapo. So nijibu zimeshuka?
Alitoa ya mdomo ile ambayo ilizua gumzo kwamba jamaa amenunua viewers.
Ah, kuna deki. Sasa wewe naomba niambie msanii gani asiye boost? Hata wanaosema wana boost.
We.
Lakini kama Harmonize angekuwa na boost asingekuwa anapata viewers wale pale. Angekuwa na boost asingekuwa anapata viewers wale. Wale ni wahalali. Anayefikisha siku tatu video si milioni 8, milioni 9 au masaa 24 nane leo boost. Hivi hapa yani Tanzania hii sio Tanzania.
Kwa muziki wa saizi ni mtu siku moja afikishe viewers milioni 8, milioni 10. Kati kuna watu wengine leo anakuta leo ana bando, kesho ana bando. Mwingine anakuja kuweka bando siku nne mbele anakumbuka Harmonize aitoa nyimbo, kaingia. Kwa nini? Hakuna mtu asiye boost babu. Na Harmonize hapendi kuboost. Sijai muona akiboost.
Kwa hiyo wanaosema kwamba Harmonize ananunua viewers wanamuonea.
Ndio wanaonunua. Na walimsaidia kununua. Unaweza kusema mtu mchaya kati hujamuona. Mwanga wote.
Kuna jamaa alicomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize anasema kwamba Harmonize anafanya makosa makubwa sana kumlilia Kajala kwa sababu Harmonize alipaswa kulialia pale kwa Paula pale, ndio size zake zile.
Wanaokuambia Kajala amezeeka na mtoto huyu maziwa yapo humu. Ina wanaokuambia hivyo wanatoa mtoto huyu ndio mtu ana mtoto mmoja maziwa yapo humu. Mwingine ana mtoto 10 maziwa yako humu. Mwenzao wanaomsema mtoto mmoja maziwa lipo hivi. Unajua kuna vitu vingine vya kushindana na mtu ni normal sana. Wanaosema Kajala mzee, unakuta yeye ana miaka labda 23, lakini Kajala kwake ni mzuri. Ni peace. Hebu niambie leo, tuonyeshe tu mfano. Sema basi, sitaki kumtaja mtu wa mtu, lakini anayekuambia hivyo aweke picha yake hivi na Kajala. Afu tutamjibu vizuri baada ya kuweka hiyo picha.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.